Huenda ninachokwambia this time ukawa ukifahamu, lakini ukweli ni kwamba Ibra aliyekuwa Konde Gang sasa hivi yupo kwenye chama lake yeye mwenyewe binafsi. Ibra na Diamond kuna kitu kinaendelea kikubwa kabisa ambacho kinaenda kumpa manufaa makubwa sana Ibra. Ukipata posti ya Ibra aliyomposti Diamond utakuja kugundua kuna namna kuna taarifa nzuri inaendelea. Lakini kwa jinsi nilivyofanya tafiti zangu mimi binafsi na kujiridhisha kwa watu wa karibu wa Wasafi, washikaji zangu wakaniambia kuna kikao kizito sana kinafanyika, lakini bado kinaendelea kufanyika kati ya manager wa Wasafi pamoja na Ibra. Ibra inasemekana huenda akaenda kuongeza nguvu ndani ya timu ya WCB Wasafi, na hili Diamond ndo amelihitaji yeye binafsi. Sasa kimziki, Ibra anaenda kupata manufaa makubwa kwa sababu ya talent aliyokuwa nayo. Ibra ni mmoja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa, wenye skills ya muziki, lakini walikosa management, walikosa watu wa kuwapush. Ibra, angalizo langu kwako, usije kuwa kama wenzako waliopata nafasi baadaye wakaanza kumkebei tena mtu ambaye amewapa nafasi. Of course Diamond watu wanamkebei sana, wale ambao wamewatoa from scratch wanamuona ni jamaa fulani mnyonyaji, lakini oh my God, jamaa amesaidia sana hii generation. So Ibra huenda hivi karibuni tukamuona Wasafi anaachia matrack na sign ya Wasafi, akawa chini ya Wasafi. Just imagine Ibra anakuwa Wasafi alafu anapata promotion kubwa. Kwa mfano ile ngoma yake ya kukopi na kupesti angekuwa ndani ya Wasafi alafu kaiachia ile track, oh my God, BET hii hapa tungechukua. Just yani, na imani kubwa ile tungechukua tuzo nyingi sana za Afrika Mashariki na dunia kutokana na ile sound, lakini kwa sababu alikuwepo wapi, alitoka wapi na stress ndo zimefanya ngoma isiende, lakini ngoma ni kubwa, ilikuwa kubwa na kubwa hadi this time. So tusubiri kuona Ibra na Diamond wanamalizana vipi wakimaliza kikao. Mimi nitakupa matokeo yote ndani ya kikao. Endelea kubaki na Black Media, tuzidi kuenjoy kwa sababu huu ndo muda wa vikao.